Safari za ndege zimeahirishwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai baada ya uwanja huo kujaa maji kutokana na mvua zinazonyesha Aprili 16 mpaka hii leo mwaka 2024, ikielezwa haijawahi kunyesha mvua ya aina hiyo kwa miaka zaidi ya 75. Mafuriko yameathiri barabara nyingi nchini humo na kupelekea watu kuacha magari barabarani, huku wengine wakilazimika kuondoka katika nyumba zao za mashule kufungwa. Mamlaka zinashughulikia tatizo hilo kwa kutumia malori na matanki kutoa maji barabarani. Ni taarifa kutoka huko nchini Dubai. Hatimaye safari za ndege zimeahirishwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai baada ya uwanja huo kujaa maji kutokana na mvua zinazonyesha zimenyesha kuanzia Aprili 16 mpaka hivi leo, ikielezwa haijawahi kunyesha mvua ya aina hiyo kwa miaka zaidi ya 75. Hatimaye mwenyekiti wa UVCCM Kagera atoa kauli, tutawapoteza wanaotukana viongozi mtandaoni, polisi msiwatafute. Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera Faris Burhani akizungumza kuhusu matumizi ya mitandao akiwa katika ziara katika mji mdogo wa Rulenge wilayani Ngara amesema polisi msihangaike tutakapowapoteza wanaotukana viongozi. Poromoka Kigamboni, fundi afariki dunia. Mwanaume mmoja ambaye ni fundi wa ujenzi anafahamika kwa jina moja la Omari maarufu kama Mwarabu amefariki dunia na mafundi wenzake wanane wamejeruhiwa baada ya jengo la ghorofa mbili ambalo walikuwa wanaendelea kulijenga kuporomoka Aprili 17 mwaka 2024 katika mtaa wa Magogoni wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya Kigamboni Alima Bulembo amefika eneo la tukio ambapo ameagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi ili kujua chanzo cha ghorofa hilo kuporomoka na pia kujiridhisha kama ujenzi ulifuata sheria na taratibu za ujenzi, huku akitoa rai kwa wananchi wote wanaojiandaa na ujenzi kupata vibali kabla ya kuanza ujenzi, ikiwemo kibali kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili kuepusha ajali zinazoepukika. Kwa upande wake, afisa zimamoto wilaya Kigamboni mkaguzi Innocent Kileo amesema kwamba ghorofa lililoporomoka wakati mafundi wengine wakiwa juu na wengine chini, hivyo kupelekea kufunikwa na mmoja ambaye alikuwa eneo hatarishi lenye shimo, alifunikwa na zege na kufariki. Mkandarasi wa ujenzi aliondoka eneo la tukio na hajarudi mpaka hivi sasa. Mmiliki wa jengo hilo hajafahamika mpaka hivi tunavyoingia ulingoni. Ni taarifa kutoka huko Kigamboni. Hatimaye mwanaume mmoja ambaye ni fundi wa ujenzi anafahamika kwa jina moja la Omari maarufu kama Mwarabu amefariki dunia na mafundi wenzake wanane wamejeruhiwa baada ya jengo la ghorofa mbili ambalo walikuwa wanaendelea kulijenga kuporomoka Aprili 17 mwaka 2024 katika mtaa wa Magogoni wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa UVCCM Kagera Yamkela Emmanuel Nchimbi. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Emmanuel Nchimbi amekemea kauli zinazotolewa na vijana wa chama hicho juu ya kuwapoteza watu wanaopinga. Alisema kauli kama hizo ni za kijinga. Akiongea jijini Mbeya, Emmanuel Nchimbi amesema, akinukuu kijana wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa mfano, akasema wapinzani wakifanya hivi na hivi lazima tuwapoteze. Huyu ni kijana wetu, lakini kasema jambo la kijinga, tutalipinga na lazima tuone ni ujinga, kwa sababu mwisho wa siku nchi hii ni ya kwetu sote. Kauli ya Emmanuel Nchimbi inakuja siku moja baada ya Aprili 16 mwaka 2024 mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Kagera Faris Baruhani kutoa kauli iliyozua taharuki akiwa kwenye ziara katika mji mdogo wa Rulenge wilayani Ngara, ambapo aliwataka polisi wasihangaike kuwatafuta wanaotukana viongozi pale wanapopotezwa. Ni taarifa kutoka huko jijini Mbeya. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Emmanuel Nchimbi amekemea kauli zinazotolewa na vijana wa chama hicho juu ya kuwapoteza watu wanaopinga, akisema kauli kama hizo ni za kijinga. Akiongea jijini Mbeya, Emmanuel Nchimbi amesema, akinukuu kijana wa Chama cha Mapinduzi kwa mfano, amesema wapinzani wakifanya hivi au vile tutawapoteza. Huyu ni kijana wetu, lakini akasema jambo la kijinga, tunalipinga na lazima tuone ni la kijinga, kwa sababu mwisho wa siku nchi hii ni ya kwetu sote.
Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema wakandarasi nitawaweka ndani sijalizishwa na mradi huu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amechukizwa na wakandarasi wanaojenga mradi wa barabara mwendokasi ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Ameyasema hayo baada ya kukagua mradi huo na kusema hajalizishwa kabisa na utendaji wa kazi yao. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amechukizwa na wakandarasi wanaojenga mradi wa barabara mwendokasi ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Ni katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania maarufu kama NBC Premier League. Msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania, kinara ni Dar es Salaam Young Africa akiwa amekwisha cheza michezo 21, pointi alizokusanya mpaka hivi sasa ni 55, akifuatiwa karibu kabisa na Azam FC wanalambalamba kutoka Chamanzi, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 23, pointi ni 51, huku Simba Sports Club mnyama akiwa amekwisha cheza michezo 20, pointi alizokusanya mpaka hivi sasa ni 46. Jumamosi hii dabi ya Dar es Salaam, Simba Sports Club anaenda kukabiliwa katika dimba la Benjamin William Mkapa maarufu kama Lupaso. Ni game inayokwenda kuchezwa tarehe 20 ya Jumamosi mwezi wa 4 mwaka 2024. Dar es Salaam dabi, kinara wa ligi kuu ya nchini Tanzania ni Dar es Salaam Young Africa akiwa amekwisha cheza michezo 21, pointi ni 55. Nafasi ya pili inakwenda kwa Azam FC Wanyalamalamba kutoka Chamanzi wakiwa wamekwisha cheza michezo 23, pointi ni 51. Nafasi ya tatu ikienda kwa Simba Sports Club akiwa amekwisha cheza michezo 20, pointi ni 46. Coastal Union wagosi kutoka huko Tanga wakiwa wamekwisha cheza michezo 23, pointi ni 33 ndio walizokusanya, huku KMC FC wakiwa wamekwisha cheza michezo 23, pointi ni 32. Tanzania Prison wamekwisha cheza michezo 23 nao pointi ni 30. Kagera Sugar kutoka Kagera huko Bukoba wakiwa wamekwisha cheza michezo 23, pointi ni 28. Namungo FC wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 23, pointi walizokusanya mpaka hivi sasa ni 26 tu, huku Dodoma Jiji wakiwa wamekwisha cheza michezo 22, pointi ni 25. Katika msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania, kinara tukimwangalia bado ni Dar es Salaam Young Africa. Nafasi ya 9 inakwenda kwa Dodoma Jiji, michezo 22, pointi ni 25. Nafasi ya 10 ikienda kwa Singida Fountain Gate wakiwa wamekwisha cheza michezo 22, pointi walizokusanya mpaka hivi sasa ni 25. Yefu wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 22, pointi walizokusanya ni 24. Nafasi ya 12 ikienda kwa Geita Gold FC wakiwa wamekwisha cheza michezo 23, pointi ni 23. JKT Tanzania FC michezo 22 wamekwisha icheza na pointi ni 22 ndizo walizokusanya, huku Mashujaa wakiwa wamekwisha cheza wenyewe michezo 23, pointi walizokusanya mpaka hivi sasa ni 22, huku Tabora United wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 23, pointi walizokusanya ni 22, huku wa mwisho anayeshika mkia katika ligi kuu ya nchini soka Tanzania hiyo ni Mtibwa Sugar wakiwa wa mwisho nafasi ya 16 wenyewe Mtibwa Sugar na wakishika mkia kabisa katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Nafasi ya kwanza tunaona ni Dar es Salaam Young Africa michezo 21, pointi ni 55. Azam FC nafasi ya pili michezo 23, pointi ni 51. Nafasi ya tatu Simba Sports Club michezo 20, pointi 46. Nafasi ya nne Coastal Union michezo 23, pointi 36. Nafasi ya tano KFC nafasi 23 ni KFC, nafasi ya tano ikiwa imeshacheza michezo 23, pointi 32. Tanzania Prison michezo 23, pointi 30. Nafasi ya Kagera Sugar pointi ni 28, michezo 23. Namungo wamekisha cheza michezo 23, pointi 26. Dodoma Jiji michezo 22, pointi ni 25, huku KMC ni pointi wakiwa wamekusanya 32, michezo ni 23. Tanzania Prison michezo 23 pointi 30. Kagera Sugar michezo 23 pointi 28. Namungo FC michezo 23 pointi 26. Dodoma Jiji michezo 22 pointi 25. Singida Fountain Gate michezo 22 pointi 24. EF michezo 22 pointi 24. Geita Gold FC michezo 23 pointi 23. JKT Tanzania FC michezo 22 pointi 22. Mashujaa FC michezo 23 Pointi ni 22, huku Tabora United michezo ni 23, pointi ni 22, na wa mwisho kabisa ni Mtibwa Sugar akishika mkia katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League.